Pamoja na matatizo ya kifedha ya kundi hilo. The Wailers ilianzishwa ikiwa na watu watatu, Bob Marley, Bunny Livingston Wailer pamoja na Peter Tosh, na hapo awali kundi hilo waliliita The Wailing Wailers. Wakati huo Bob alikuwa akiishi katika nyumba ya baba yake Bunny Livingston katika ghetto huko Trench Town. Bob na Bunny walikuwa ni marafiki sana, na hiyo ilikuja baada ya Bob Marley kuwa mahiri sana haswa katika upigaji wa gita pamoja na kuimba, huku akiwa na vituko vingi, jeuri, mbishi, kwani akiwa akikatiza mitaa ya Trench Town ndipo alipokutana na washikaji ama marafiki hao Peter pamoja na Bunny na kuunda kundi la The Wailers. Lakini baadaye kwenye kundi hilo kulikuja kijana aliyefahamika kwa jina la Junior Braithwaite. Huyu hakuweza kudumu sana katika kundi hilo, kwani wazazi wake walihamia Marekani na yeye ilimlazimu kuondoka nao kwenda Marekani. Lakini kundi hilo pia lilikuwa lina wasichana wawili. Mmoja alikuwa ni Rita ambaye yeye alikuja kuwa mke wa Bob Marley pamoja na Beverly Kelson. Vile vile wadada hao pia hawakuweza kudumu katika kundi hilo, japo nao walikuwa ni waimbaji wazuri sana. Lakini Rita yeye alikuwa na kundi jingine lililofahamika kwa jina la The Three, japo baadaye alikuja kuendelea kuimba tena na Bob Marley. Hivyo basi, kwa kupitia udhamini wa Beverly's Record, Bob, Bunny pamoja na Peter Tosh wakayapanda majukwaa ya Kingston huku wakiutawala muziki na nyimbo zenye mtazamo wa kibiblia kama Caution, na wakiimba nyimbo za mapenzi kama Do It Twice, pia zikiwemo na nyimbo za hisia ambazo ziliwaliwaza vijana wa ghetto waliozungukwa na matatizo ya kukosa kazi pamoja na kuzongwa na polisi, na zikiwemo nyimbo za harakati zilizolenga kupinga masuala ya utumwa wa mtu mweusi. Kwa kupitia Coxsone Dodd, mmiliki wa wakati huo wa Studio One, alikuwa ni mtengeneza rekodi aliyeweza kufahamika na kusifika sana, naye ndiye aliweza kuwachukua Wailers. Lakini Coxsone yeye hakuwa na nia nzuri ya kuwasaidia vijana hao, kwani yeye alikuwa ni mnyonyaji, na hii ilijionyesha pale ulipofika mwaka 1966 Wailers walifanya nyimbo kama vile Put It Down, Rude Boy, I'm Still Waiting na nyimbo nyingine nyingi zilizoweza kumwingizia kipato kikubwa Bwana Coxsone Dodd. Lakini utata ulikuja pale vijana hao walivyoweza kudai pesa, na huku ikiwa ni kipindi cha Christmas, endapo vijana hao walipenda kwenda kuwaona wenza wao pamoja na familia. Hivyo basi Bwana Dodd aliweza kuwapatia vijana hao paundi 60. Du! Bila kupepesa macho, Bob Marley aliweza kuzichukua pesa hizo na kisha kumtupia Bwana Dodd na kuondoka na kusepa kumfuata mama yake Marekani. Na alipoweza kufika kwa mama yake Marekani, aliweza kuendeleza kufanya kazi yake ya muziki, na huko aliweza kutunga wimbo uliofahamika kwa jina Bend Down Low alipokuwa nchini Marekani. Na pia usichokujiwa, akiwa huko huko nchini Marekani, Bob Marley aliweza kupata kazi katika kiwanda cha magari kilichofahamika kwa jina la Chrysler mjini Delaware. Lakini alipokuwapo Marekani hakuweza kuishi sana, kwani aliondoka baada ya kuletewa barua ya kwenda kushiriki vita vya Vietnam. Basi wazo hilo alikuweza kuafikiwa na Bwana Bob Marley na kuamua kurudi tena Jamaica, huku akitambua na kusema ulimwengu wa kibepari ulikuwa ukimtupa huku na huko na kuhujumu uchumi na kuweza kumkandamiza, na walitaka kumtumia na kumnyonya tu. Basi mambo hayakuweza kuwa rahisi pindi Bob Marley alivyoweza kurudi Jamaica, kwani hakuwa na pesa, hakuwa na mtaji.
Na watu waliokuwa na vitu hivyo vyote walikuwa sio watu wazuri kwake. Lakini ulipofika mwaka 1969, Lee Perry Scratch, ambaye yeye alipozamani alikuwa akifanya kazi katika studio za Coxsone Dodd katika rekodi za Studio One, aliweza kuanzisha studio yake mwenyewe na aliyoipa jina la Upsetter. Na studio hiyo ilikuwa ikishirikiana na kampuni ya Trojan Record ya Uingereza. Na kupitia kampuni hizo mbili, Wailers waliweza kutoa album mbili ambazo zilifahamika kwa jina la Rasta Revolution pamoja na African Harvestman. Na kupitia albamu hizo waliweza kustua ulimwengu na masikio yote yaliweza kuelekea Jamaica, na reggae ikatoka mpaka nje ya Jamaica. Na hii ni Usichokijua, na hii ni volume 2 ya Bob Marley ndani ya Movie Kali TV, na nilokuletea masimulizi haya ni mimi Morris Samson. Acha kujipoteza, jamii na kuhitaji.